Kamacha vs Mama Gift channel. Tunawakaribisha katika channel yetu guys. Mahali popote mlipo hapo mmeshinda poa. Tumekuwa kama tuko area. Ya, tulikuwa tumeenda kwa mlima ni kwa ajili ya mama ya Bella. Nikaita Mama Gift venye nitoka kwa kazi yake, tukaona ni vyema, akaniambia venye nimpea hii habari venye kumekuwa, akaona ni vyema pia twende tukaweze kuomba pamoja tukiita Mungu. So tunashukuru juu tumetoka sasa, hatujapata habari yote, lakini venye tumefika kwa nyumba tukapata kana kwamba Bella ashapatikana. Je, amefanya kutupigia simu, hata ametupigia tukua kwa mlima, ndio tumepita mbio mbio. Mama Gift akaniambia hapana, tupitie kwanza hapo kwako tushukuru, ndio then mimi niende, ndio huyo Mama Gift pia wasalimie guys, yamsikie kutoka kwake.
Halo. Watu wetu wa nguvu, nashukuru sana mandugu zangu, madada zangu. Leo nimlita mwenzangu, tukaenda kwa mlima, hatukuenda kanisani leo, tumeenda kushiriki kwa mlima, tumeomba kwa ajili ya Jay na familia yake, naye Mungu ni nani, amesikia maombi yetu, tunamshukuru kama kawaida.
Amen.
Nasema ni asante Kamacha.
Asante sana. Asante sana kwa Mungu, juu wenyewe Mungu husikia maombi ya kila mtu, na tunamshukuru juu tumejitolea tu. Mama Gift akaniambia tu kama kimcheza hapana. Kamacha akanipigia simu asubuhi na mapema, akaniambia Kamacha hapana, leo hakuna joende kanisani kama Bella hajapatikana. Hebu tuende hata kama ni kwa mlima tu pale popote tu penye tutajificha, tuite Mungu ili tuone kama tutasaidiaje hiyo familia. Na tunashukuru Mungu juu tumeshinda pale, tumeita Mungu. Kabla tujatoka pale tumepigiwa simu na Director J akituambia Kamacha, where are you? Tukamwambia sisi tuko mahali fulani. Ati oh, Bella amefanya nini? Alipatikana. So tumesema ni asante, sifa na shukrani tunamregeshea Yesu.
Amen, amen.
So sisi leo guys tukapa tu ni kwa ajili ya shukrani peke yake.
Amen.
Juu yenyewe Mungu ametutendea jambo yenye ambayo sio ya kawaida. Mungu amekuwa mwaminifu katika familia ya Director J.
Haleluya.
Yaani Mungu amesema lazima aibishe maadui wa Director J. Shetani alikuwa amekuja kuharibu, kuua na kuiba, but amepata katika ile nyumba Mama Gift hakuna nafasi, hakuna nafasi yake.
Kuna nafasi yake.
Na hiyo ni jambo yenye ambayo imenifunza mambo mingi, sio mimi peke yangu, yaani imefunza watu jambo mingi. Yaani wakati wenye ambao unaona umefika mwisho, hapo ndio Mungu anaingilia. Just imagine asubuhi ukinipigia simu ukaniambia hapana, mimi nimekosa kama hata usingizi. Hapana, twende tu pale, hata kama ni pale kaka msitu kwa airport, at least tuite Mungu.
Nilikuwa nimekosa usingizi kabisa. Ite Mungu.
Tumekaa hapo, tumeita Mungu, ati dakika kidogo tunapigiwa tu simu,
Bella amepatikana.
amepatikana. Nani sasa huyu wa kuregeshea sifa kama sio Mungu?
Hakuna mwingine kama Mungu.
Kama sio Mungu. Guys, tujifunze kumtumikia Mungu. Tujifunze in any situation tukaite Mungu. Juu tumeona bila Mungu hakuna kwenye tunaenda. Sisi ni kazi bure. Kumbukeni sisi wote ni kazi ya mikono ya sisi ni kazi ya mikono yake.
Ya Mungu.
So sisi tunamwambia Mungu ni asante, na kwa hiyo tuna tu wimbo moja ya kuweza kushukuru huyo Mungu ili tumregeshe tu shukrani zetu, tumwambie ni asante, manake sisi tumeona lazima tushare na nyinyi hilo jambo.
Yeah.
Si eti kana kwamba hatujashukuru, hata pale mlimani tumefanya nini?
Tumeshukuru zaidi.
Tumeshukuru sana. Yaani tumeshukuru, tumekuwa na shangwe.
Na tukaona tushare na nyinyi shukrani juu hata nyinyi mlikuwa kwa maombi, mmesaidia pakubwa kwa hii familia kifedha, kimaombi, na tunasema ni asante.
Yeah. Yes. Sana.
Na ndio maana tumesema tukuje hapa tuwashukuru tu.
Asanteni. Turegeshe shukrani zetu.
Mnabarikiwe zaidi.
Mbarikiwe zaidi kwa wote wenye ambao wameweza simama na Director J kupitia kwa maombi, kupitia kwa pesa, kupitia yani mahali popote penye umechangia, hata kama tu unakaa tu hivi tu unakosa.
Mungu awabariki. Haleluya.
Kuna watu hata walikuwa wamekosa kula. Kuna watu wakini wanasoma comment hata mtu anajua hata anasema nini.
Kabisa.
But yote tumeshukuru.
Kuna watu wamenipigia simu wananiuliza kunaendelea aje.
Yeah.
Mimi nimetafuta Director J sikuwa nampata, nikaongea na pastor, tukajaribu kuongea tuone venye, lakini tunashukuru amepatikana. Tuseme tu tumeshukuru.
Haki. Na alafu wakapatikana wakiwa safe. Kasema kwamba amepelekwa hospitali.
Wakiwa safe. Amepelekwa hospitali, wacha apimwe kila kitu angaliwe.
Ya, juu ametuambia kosi anahitaji matibabu. Unajua sasa kulingana na venye alikuwa amebebwa na ile hali yako. Mtoto wamekaa pale wamefungiwa ndani ya room, lakini zaidi ya yote wacha Mungu akaitwe Mungu.
Waitwe Mungu.
Guys, wacha Mungu abaki akiwa Mungu. Kwa hii dunia wacha tu Mungu tumwachie peke yake.
Yes.
So jua hiyo story, sisi tuna wimbo tu moja tutafaa kuimba kumshukuru. Baada ya hiyo tutasoma neno bado ya kushukuru Mungu. So Mama Gift, kama uko na wimbo ya kushukuru Mungu.
Twasema asante Twasema asante, twasema asante, ewe Mungu wetu.
Asante. Asante, asante wewe Mungu tu, Mungu kama wewe, Mungu kama wewe, Mungu kama wewe, wewe Mungu wetu, wewe ni Alfa na oh, wewe ni Alfa na Baba, wewe ni Alfa na Omega, wewe Mungu wa Yesu, twasema asante, oh, twasema asante Baba, twasema
Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, ewe Mungu. Alfa na Omega, Alfa na Omega, Alfa na Omega, ewe Mungu wetu. Asante, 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 ewe Mungu wetu.
ewe Mungu, hakuna jambo lililo ngumu la kumushinda huyo Yesu. Hakuna jambo lililo ngumu la kumushinda huyo Yesu.
Hakuna jambo huyo Yesu,
Oh, hakuna jambo kwa maisha yetu la kumushinda huyo Yesu.
huyu Yesu,
Hakuna jambo lililo ngumu la kumushinda huyo Yesu.
huyu Yesu.
Oh, guys, be blessed wherever you are.
Haleluya.
Sasa tuna mengi leo isipokuwa kumshukuru, yani tuna furaha tele.
Hakuna kitu, hakuna jambo kuwa na furaha kama kupiga magoti na kumwita Mungu na kukujibu mara hiyo hiyo.
Wow. Yeah, yani nimeona Mungu.
Maombi yetu hata penye tumerukaruka mpaka wenye walikuwa kwa hiyo mlima wakakutukaribia wanashindwa, hawa mama wamekuwa wazimu.
Hey. Hey, hey.
Hai.
Nakwambia.
Wewe nikwambie Kamacha kwa roho yangu leo hata sijui nitalala na viatu.
Yani furaha, furaha.
Furaha.
Ona hata nilienda kama nimejivalishia sio mama nguo baridi. Nikasema tu sasa itakuwaje?
Hai.
Nilikuwa nimeamua hata kama ni kulala huko. Mimi nilikuwa nimeenda kama nimejiami.
Tulale.
Nilikwambia aje vaa mzuri tujiami sasa.
Aki. Huyo mtoto mdogo BELLA anaumia, mtoto wake ni msichana, penye ulimwengu imeharibika, hatujui mtoto alikuwa amewekwa wapi na ni mtoto msichana.
Shetani, wacha tu nikwambie.
Ka video ingine niliona imeniharibu ya yule mtoto wa 8 years mwenye alikuwa anaripiwa na babake.
Ah. Eh?
Yaani hiyo kitu imenistua. Yaani mimi nashindwa huyu mtoto msichana mdogo wa BELLA ameenda wapi na wakora?
Oh my God. Yaani dunia.
BELLA atafanyiwa nini na ako na mimba?
Surely.
Yaani hiyo kitu ilikuwa inanistua. Lakini nashukuru Mungu, nashukuru Mungu, Mungu asante. Hai, leo at least nikutakuwa na amani. Mimi hata mlikuwa mnanipigia simu, sishiki, nashindwa sana nitawaambia nini.
Surely.
Hiyo jambo ilikuwa ngumu na nilikuwa nimeibeba kama yangu.
Ukweli. Kwambia ukiona.
Sikuwa sijamisi na Director J, lakini tuliongea na simu na akaniambia yeye anajikaza. Nikamwambia atamweka kwa maombi na uzuri Kamacha nafurahia pia wewe umejua utamu wa Yesu.
Ai, nimejua, acha nikwambie. Tibiko vingi vitamu lakini mwisho kilio. Hey! Si utamu we.
Kama achana vituko kweli.
Nimeonja utamu wa Yesu we.
Kama achana vituko.
Utamu we. Nimeonja utamu wa Yesu we.
Yes.
Ai, nawaambia guys, mimi ndio nimeonja utamu wa Yesu.
Hai. Hai.
Yaani kwa Yesu kuna raha.
Kuna raha tele.
Yaani maisha raha ndani. Hata uhitaji kupanda ndege.
Hakuna. Hai.
Wa?
Acha tu.
Kaa ndani Yesu jionee mambo.
Ujionee mambo.
Nakwambia mimi namshukuru. We.
Amen.
Yaani alafu kuna kitu yenye inanifurahisha ati yani Yesu anakupokea bure bila malipo.
Bila malipo.
Si ati sasa hapa nianze kubembeleza marafiki ati wanitenge, nianze kuwabembeleza. Yaani kwa Yesu bora tu ujitolee. Kuja jinsi ulivyo.
Na Yesu atakupokea.
Anakupokea. Yaani sijaamini kama ni mimi.
Atakupokea.
Na guys, by the way, very soon mimi niko na shukrani kubwa sana ya kumwambia Mungu. Yaani hata hapa naweza ongea hata nishinde hapa, but kutakuwa na siku yenye ambayo nitapeana testimony penye Mungu mimi amenitoa.
Hallelujah.
Amenitoa mbali.
Amen.
Yaani alafu hakuna ile kitu inanishangaza ati Mungu husikia maombi ya kila mtu.
Mungu husikia maombi ya kila mtu, acha nikwambie. Na Mungu mahali anaweza kutoa. Na Mungu achelewangwi na harakishangwi.
Na ile kitu inanifurahisha ati alikuja kwa wale wabaya.
Kwani hakuja kwa wale?
Mtu kama Kamacha.
Yes.
Wale mwenye ambao nilikuwa nimejajiwa na dunia mzima.
Yes.
But Mungu alisema, aliangalia tu akajua tu finally kuna ile kitu iliyokuwa ndani yako yenye ambayo unahitaji.
Na mimi pia namshukuru. Namshukuru kwa ajili yako kukuita na ukaitika.
Mimi namshukuru Mungu.
Uliitwa na ukaitika.
Nashukuru Mungu. So na zaidi hapo guys, hatuna mengi ya kuongea, tushare tu neno. Tushare tu neno. Sasa tutashare neno gani Mama Gift? Uko na neno yenye tunaweza share? Tushare neno gani na one minute.
Ni Sam sama tuweke Sam sama.
Oh, Psalms.
Eh.
Psalms wote. Nataka tushare nao 1 2 Psalms wote.
Ah.
Tushare nao Psalms.
23.
Psalms 23.
Eh, tusome hiyo 23.
Haya guys, wacha tushare neno Psalms 23.
Soma laini mbili.
Psalms 23 tutasoma, tutaenda sana, but inatuambia hivi: The Lord is my shepherd, I have everything I need. He lets me rest in fields of green grass and leads me to quiet pools of fresh waters. He gives me new strength. He guides me in the right path and as he has promised. Guys, hiyo ni neno ya tumesoma kwa ajili ya siku ya leo.
Amen.
Yaani Mungu ni mchungaji wangu, eh?
Yes.
The Lord is my shepherd. I shall not fear.
Yes.
Yaani nitamuogopa nani, eh?
Ah ah.
Hmm? Yaani ananifanya nalala katika majani mabichi.
Bichi. Yes.
Yaani wacha tu nikwambie huyu Mungu, eh? He gives me new strength. Yaani unipa nguvu mpya kila wakati, kama ile yenye ambayo ametupatia kwa siku ya leo.
Mpya kila wakati. Ni kweli.
Tulikuwa tumevunjika, tulikuwa nimevunjika moyo.
Ai, wacha tu. Mimi nitaishi kuwa na ushuhuda.
Oh my goodness.
Kusema tu, kumaliza kuomba tu amen. Na simu ndio inaitana. Director J.
Oh my goodness.
Ati mke wangu amepatikana.
Wow.
Hey, hiyo ni furaha iliyoje kusema tu amen.
Hi.
Ai, Mungu ni mzuri.
I have a miracle working God. Have a miracle working God. It is the Alpha and Omega.
And Omega.
I have a miracle working God.
Yes.
Oh my goodness.
Sasa kama cha
Guys, tutashinda hapa, tutalala hapa yani.
tutalala hapa
Guys, tusipowatia ile furaha tuko nayo.
ni mingi sana.
Guys, tuko na furaha guys, mahali popote mlipo najua hata pia nyinyi mko na furaha.
Yes. Ah.
Come on guys, mnapofika kwa hiyo channel, like the video, subscribe, comment. Guys, leta furaha yako jinsi pia unasikia baada ya kusikia Director J amepata mke wake.
Yes.
Comment hapo, how do you feel, eh? Be open guys. Don't hide your happiness. Try to comment something there down guys. We love you guys. Tunawapenda sana.
Tena sana muendelee kutufuata, mu like, mu comment.
Yeah, tunawapenda sana guys.
Sisi najua mnashindwa kwa nini nimeingiana na Kamacha haraka hivyo. Mimi ni mtu wa kusamea, mimi si mtu wa kuweka vitu kwa roho. Na mimi naona Mungu, ile Mungu bali amenifikisha ni Mungu. Nimepitia mengi lakini nashukuru.
Amen.
Ai, kwa heri, shalom, tunawapenda sana.
Shalom guys. Mwah. Bye.